6 months nimekuwa na ball na familia haijui.
You're now watching Siri Yangu on Legacy TV.
Siri yangu ni.
Siri yangu ni kuwa.
Siri yangu ni.
We, guys, sijui nianze wapi.
Siri yangu ni.
Nina shida kubwa sana in my life.
This is Siri Yangu on Legacy TV. Like, subscribe, comment, share, enjoy.
I have been married for the last 10 years. I have two boys and two girls. 1 2021, my husband went to the US for a green pasture. Uncle yake akona kampuni kule Florida na akamuita akamwambia unaweza come tukae na wewe hapa for the time being so that tuone vile kutakuwa. So husband wangu akaniambia let me go tukae na uncle kidogo huko US and then nitamkujia na familia. So with my two boys and my two girls, na pia tuko na kazi ya super na chemistry, nikasema at least tukaekae huku Kenya and then afterwards tutaenda. So tumekuwa tukikaa na sister yake mdogo after vile alienda US, nikaendea sister yake mdogo tukaanza kukaa na yeye, akamaliza form 4, sahii ako uni. And then unajua saa vile bwana ameenda na mlikuwa at least before that tulikuanga kama tuseme for example ni weekend, tulikuwa tunaenda kama ni holiday na weekend tulikuwa tunaenda maybe kanyama choma, kupeleka watoi swimo, mambo kama hayo. Yani vile mkiwa tu familia mnajinice, mna explore na pia at least mna make sure that family iko intact. So my husband vile alienda US, tumekuwa tukichat kwa WhatsApp, tuna video call, tunaongea each and every day. So last year 2022 akakuwa like connection imekatika kidogo. Sometimes nikimuuliza sweetie, mbona haucall? Ananiambia mara oh I forgot, mara oh I'm tired, mara oh I'm busy, blah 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 kama hizo. So nikashuku like ananiplay. But sasa sikuwa na ile concrete evidence ya kuona like ananiplay. So I called cousin yake mwenye wanaishi na yeye huko hivyo. Nikamuuliza mzee amekuaje, akaniambia ako poa, like unajua tu familia lazima mtu atetee side yake. Akaniambia jamaa ako sawa. I had a lot in my mind as a woman. Nikasema bwanangu ana survive aje USA. Alafu sasa one thing yenye caught my attention ni kuwa ukienda kwa social media zake mingi, like akiwa Kenya hakuwa anapiganga picha na wanawake. Hata yes alikuwanga na mabeshte but hakuipiga picha na kwa mtandao. So time yenye alienda huko unapata like weekend wanaenda beach. Unajua obvious vile wazungu huvaa wakienda beach, si kama Waafrika. At least sisi huwa tunafunika uchi kiasi. Sasa wao wako vile vile. So and like anaziwa post kwa nini kwa social media zake na handle. Alafu saa nikaona like wanawake wengine wanamtumia emoji za malove nini nini. Ah, mi kama mwanamke nikaona hapana, nikaingia kwa nini, nikaingia kwa inbox zao, ninawaambia mi am so and so na fulani ni bwanangu. And I'm like, yani wanawake wengine yes wanakuuliza so what? And I'm like, so wachana na bwanangu na hizo comments udelete na hizo emoji udelete. And then bwanangu akaona, this is too, too much. Akani block. Vile alini block kwa social media zake zote, like hapigi, hataki kujulia watoi hali, hataki kujua vile si tuko. Yes, anatuma support, alikuwa anatuma ngado, alikuwa anatuma everything. But communication akaikata. There's a one of a friend yake alikuanga rafiki yake, so tukakuwa tukaona tunaongea na yeye, mi nikamwambia vitu zenye nimekuwa nikipitia. So one day akanialika kwake and I had to go, na sikuwa ati naenda juu kulikuwa na kitu, nilikuwa tunaenda just as a friend tuongee nini nini, but little did I know nitaenda nijipate kwa mkosi. Nikaenda and ndio hiyo mambo ikakuwa, tukalala na yeye. So like 6 months nimekuwa na ball na familia haijui, lakini bwanangu on this December anakuja na aliniambia nikikam, nataka nikam to finalize everything ndio tuende fanya nini, tuende na familia. So like tuache sister yake akuwe na take care everything, kwa sababu pia yeye ana graduate before December.
Sasa niko in a dilemma. Like seriously nataka mnisaidie. Juu sitaki kabisa kabisa, sitaki kuharibu boma yangu. Juu nikiharibu surely nitaenda wapi? Like hao ni watoto wanne niko na wao. Tena nirudi ushago, nikakae ushago. Aki for real family. Naomba mnisaidie vile nitafanya. Na sitaki, unajua huyu jamaa nilimwambia, akaniambia he, mi mtoi si wangu, akaruka ball. Sasa niko in between a rock. Kindly nisaidie familia.
Let's meet tomorrow at 4 p.m. for more dark secrets as shared by our viewers. You too can share your secrets by sending a text to our WhatsApp number displayed below, and we will be able to share it with viewers anonymously. LegacyTV, amazing content.